Mimi nitamuomba mwenyewe aingie hapa ajichagulie
Tutamnunulia kashamba.
ya kulisha hii.
Hiyo kashamba tutamnunulia.
Hebu nipe hii mic. Vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale nifikisha. Siku ingine jana siku manage kufika place yenye daktari na mama Susan, baba Susan walikuwa hiyo anointing ya ofisi, but leo wamenipigia simu, ni vile nilikuwa na shughuli na kuna venye pia daktari leo hayuko, so leo tumekuja hapo. Ukiangalia direct, ukimulika huko mama Susan, baba Susan na Susan mwenyewe. So guys, jana mliona kuna shamba, kuna documents za shamba zenye zilipeanwa na tumezunguka hapa. Hii shamba ni kubwa jameni, na apart from hiyo, director mulika huko ndio mjue kuna baraka. Hizi ng'ombe ni za Susan na leo wameniita hapa, wameniambia wako na surprise, so sijui surprise ni gani. Wache tusikie venye mambo itakuwa. Habari zenu, mko aje?
Mzuri mzuri bwana Gidi, habari yako?
Poa.
Mzuri sana. Sasa sijui nani anakuanga na sauti ya chini. So tume travel all the way kutoka mi nimetoka Kanairo nikakuja huku.
Mashambani.
Yeah.
Karibu.
Karibu kwetu.
Na mmeniambia mko na surprise. Mi sitaki kuni tayari tushaona shamba. Shamba ni kubwa.
Tunaona shamba ni kubwa na
Yeah.
Na huko chini hujafika bado.
unajua kule nafikiri sijui jana mama yake hawa watoto alikuja wakati tulikuwa tunashughulikia mambo ya ofisi pale, kwa sababu pale ofisi singeweza kuingia hivyo baada ya Mungu kunipatia cheo.
Mm. Mm.
Baada ya kukuja katika ile sherehe, pia mamake alikuwa na surprise, akakuja akatuletea ile title deed ya ile shamba ambalo tumesimama ndani yake ya, na ndani yake kukiwa na zile mifugo zile ambazo zilikuwa zimechukuliwa.
Yeah. Mm. Mm.
Nafikiri kama unavyoona
Yeah.
unaona kuna mbuzi.
Director mulika mulika, hii ni mali ya Susan.
Kuna ng'ombe, kuna kondoo.
Mbuzi.
Yaani tumeregeshewa kabisa.
Hii ni mali ya Susan.
Ile mali ya msichana wangu ile alinunua akiwa Marekani, na lakini kwa bidii ambayo ulifanya wewe na daktari nimefanya hii mali yote kurudi.
Yeah. Mm. Yeah.
Najua watu wengi hawezi kuamini, lakini ndivyo kweli wanaziona sasa.
Yeah.
Shamba ndilo hili ndili
Ni mingi sana, ni mingi.
ili na mimi nashukuru Mungu, na ningefurahi kama mngekuja na daktari, manake nyinyi ni part ya familia yangu,
Mm.
Kabisa.
ndio niweze kuwa surprise na ile kitu nilikuwa nikitaka.
Daktari leo alikuwa busy. I think jana time yenye mlikuwa naye aliwaambia, akawaambia leo kuenda hatapatikana.
Naam.
Na mimi time yenye mlinipigia nikafanya haraka haraka, nikasema wacha nifike nione, sababu najua mlipewa title deed.
A title deed.
Title deed, yes.
So I think ilikuwa better pia tuone, tukuje tushuhudie ni shamba gani.
Ndio.
Haya, zile mbuzi zenye mlikuwa mnasema zilikuwa na ng'ombe ziko wapi?
Ndizo hizi.
Hizi hapa kwa malisho.
Naona
Mpaka kondoo bado kuna
Hizi hapa.
Director, mulika mali ya Susan bwana na wajionee.
Sasa hii ni mali,
Mm.
Mali ni nyingi, hata kuku pia zenye tumefunga,
ni mali ya boma na pasipo wewe.
Mm.
kuku pia ni mingi. Sasa those are just
Hizi ni sehemu tu ndogo ambazo naona. Ndio.
Shamba pia ni kubwa kwa mpaka huko chini.
Yeah. Eneo kutembea tumetembea mpaka nikachoka.
We.
Ndio. Sasa Bwana Gidi, ile mimi na huyu msichana wangu tumekuita hapa hasa, unajua umetutoa mbali wewe na daktari, na kama sio wewe hizi vitu zote zilikuwa zimeenda,
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Hatungeregesha, hatungepata.
Mm.
zilikuwa zimeenda. Sasa mimi sina changu cha kujivunia, najivunia Gidi na daktari na mrembo wangu hapa.
Yeah. Yeah.
Ndio sababu ile furaha tuko nayo ni furaha ambayo haina kifani.
Mm. Mm.
Mwanzo kupatiwa cheo kule, na nashukuru Mungu, lakini baada ya hiyo
Mm. Yeah. Mhm.
sijui naweza kukushukuru namna gani, ila mwachie msichana wangu, labda anaweza kukuelezea kuelezee kila ambacho yeye mwenyewe ameamua kufanya, kwa sababu ni hizi ni fedha zake.
Mhm. Yeah. Mm.
Susan.
Yes.
Mwambie. Unajua
Wa?
We, mimi
haamini.
Ni mingi.
naziangalia tu hivi nasikia.
Direct, hebu simama sijui somewhere sijui ai hizo unasikianga.
Unaona mpaka kule chini. Unaona mpaka kule chini.
Yeah.
Hizo kote
Kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ng'ombe zinakamuliwa maziwa.
ni mbuzi.
Naona kuna zingine sijui ziko na mimba kama ile iko na mimba.
Ziko na ndama zingine huko zinatolewa maziwa. Sasa sisi tuko na furaha. Hata ningepata mattress, mi ningelala tu hapa hivi. Nizione tu zinakula tu hivyo.
Kuna ile amani, amani na utulivu.
That's enough.
Sasa kwa wale watu ambao walikuwa nafikiria ni mchezo, hapa hakuna mchezo, na mali yangu imerudi, pia ni mali ya msichana wangu, na wako huru kuja kujenga.
Yeah.
Hii ni mali yao, ndio, hii ni mali yao kama unavyoona.
Yeah. Ila hiyo acha Mungu aitwe Mungu. Kama jana ulipokea kiti yako ya kuwa chief na already mali yenye Susan alikuwa anatuma simu, pesa ikiinuliwa shamba yenye mamake hakuwa anataka ijulikane pahali iko. Daktari ashafanya ijulikane na tushafika hapa. Wacha Mungu aitwe Mungu.
Na wewe ni shahidi kuanzia pale nyuma pale.
Wacha Mungu aitwe Mungu.
Sasa Susan, unajua ile kitu ambacho mimi naweza patia Bwana Gidi, ni siwezi mchagulia. Siwezi mchagulia. Sasa mimi nitamuomba mwenyewe aingie hapa ajichagulie.
Kitu yenye anataka.
Ajichagulie.
Yeye na daktari. Daktari ama utabebea daktari.
Daktari hayuko.
Ikuwe ni hata ukitaka ngapi.
Ndio hizi.
Sio specific one.
Ukisema unataka zote, saa hizi ubebe kwa lori.
Ukisema unataka half, kwa sababu hatuwezi
Hebu tutembee hivi kwanza, ni director kuja hii side. Hawa watu wananiweka majaribu we.
Sio majaribu, ule utu ambao uko nao.
yani hatuwezi kukushukuru. Hata tukikushukuru tutaona hakuna kitu tumefanya.
Hatuwezi hata tukikulipa tutakulipa na nini? Isipokuwa Mungu akujalie upate kama nini, ndama kadhaa, ng'ombe kadhaa hapa.
Na mbuzi kadhaa, kondoo kadhaa.
Angalau huo unaona kwa ni ukumbusho wa
Hata kama utachukua zenye ziko karibu kujifungua, hiyo itakuwa at least ukunywe maziwa haraka haraka.
Mkiwa na daktari.
So mmeamua mnataka kuni surprise na ng'ombe.
Ng'ombe ndo hizo.
Na sisi hatukuchagulii, hatukuchagulia.
Ni wewe unachagua.
Utaingia mwenyewe, zote ni wewe, kwa sababu ile ujasiri ambao umekuwa nao kutumika, hasa kuja kufunua mle ukweli ambao kule gerezani.
Ukisema unataka ya kiume, ya kike, ya kiume, ya kike ngapi? Ni wewe sasa uchague.
Susan, sikukwambia wakati alikuja mara kwanza kunipata gerezani, nilikuwa katika hali mbaya, msongamano wa mawazo. Na punde baada ya Gidi kuja na kuniambia kwa huwa mnawasiliana, nikaweza kukuwa na matumaini. Matumaini kule ndani ni kifo, ningekufia huko. Na ukiona mtu, na nilivyo nishasema pia hapo nyuma nyuma, kuna mahali pawili ambako mtu akikutembelea jua huyo mtu ni mtu wa maana, uwe mgonjwa na uwe gerezani. Mtu ambaye anakuja kukuona kule, jua ni mtu ambaye ana upendo kamili.
Mwingi kabisa.
Sasa Bwana Gidi, mimi siwezi kukuonea kinyongo. Uamuzi ni wako. Ukitaka uite niniite lori ama nini msichana wangu tumkombolee lori.
Na hatuwezi kukupimia. Akitaka pick up, akitaka Probox, akitaka lori, tuko na uwezo.
Ukisema lori, pesa
Kama una connection tunaweza kukuchukulia.
tukuchukulie tukuwekee kwa lori, chagua zile transport usishughulike na transport ya kuzisafirisha kule zinaenda, usishughulike nayo na matibabu yake.
Bora wewe uchague yenye unataka. It's free.
Sasa wewe uko huru kuingia hapa uchague
Kitu yenye unataka.
yule anayekupendeza, na si ng'ombe peke yake.
Daktari pia umwambie feel free. Hata mbuzi.
Unaona kondoo, una mbuzi, unaona mbuzi wako kule.
Hata kondoo.
Unaweza chukua mchanganyiko kadri unavyopenda wewe, hatuwezi kukupimia kipimo.
Mnanipea challenge, challenge.
No.
Unajua wema wako ndio unakulipa. Tenda wema, lakini sisi hatuwezi kusema uende wewe zako ulitenda wema, lakini sasa sisi tunakuchukulia kama mwenzetu. Sasa tafadhali,
Gidi is just like our brother because ukiangalia hiyo effort.
ai, amepigana, amepigana,
Hiyo effort. Amepigana sana. Sasa hakuna hata ana deserve, hata sijui land ama ana deserve nini. Unajua si nashindwa kitu ya kumpeni aone shukrani nashindwa.
Tufanye nini? Tunaweza mnunulia pia kashamba mahali.
Tutamnunulia kashamba.
Ya kulisha hii.
Hiyo kashamba tutamnunulia.
Hebu nipe hii mic. Nini director kuja hapo. Wacha saa hii sasa niongee na mafans kidogo sababu hapa naona mmenipea mtihani. Director kuja tukitembea hapa. Director kuja hapa. Ukiangalia director mulika hapa. Sasa mimi nataka waniambie nichague gani. Sababu hata nisipochagua leo bado tu kesho kuna siku nyingine. Wa. Director ushaijipata kwa shida, tabu. Challenge. Challenge, challenge. Iko na mimba. Wa? Challenge, challenge. Mafans, nichukue ng'ombe gani hapa? Na nichukulie daktari gani? Nimchukulie iko na mimba? Mimi nichukue gani jameni? We? Hai nimefika place yenye mpaka hata nashindwa. Director mulika hizi ni vizuri, waniambie nichague gani? Which one? Which one? Sababu hata mimi nasikia nimechanganyikiwa. Wa. Ukimulika ni pale Baba Susan na Susan mwenyewe wameniambia nichague kitu yenye nataka. Sasa hapa niko kwa dilema, sijui. Mtihani, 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 mtihani. Hayo mtihani ngumu. Mafans mseme haraka haraka nichague gani? Director hapo unaonyesha ng'ombe zote ni zenye ziko hapa. Ni gani mnaona itanifit na itafit daktari? Sababu nimeambiwa nichague heni. Sometimes ukifanya kazi mzuri watu wanga wanaku appreciate. Sikuwa nafikiria kama naweza fika hapa. Tayari nishapewa nichague na mpaka wanataka kuninunulia shamba, but sitaki kuwa expense sana na sitaki kuchukua yani kuwe ni ile ni, but sababu wao ndio wameni, I think naweza chukua mbuzi. Director kuja hapa hivi. Sitaki kuchukua nini? Kuna mbuzi, kondoo, tararara. By the way, unajua sasa ningekuwa na mubibi angekuwa yeye ndiye anachunga hizi vitu, but sasa mubibi hakuna. Lakini mbuzi ni kidogo, mbuzi na kondoo.
Mbuzi na ng'ombe moja.
Huh? Basi unajua anasema nichukue yangu na ya daktari. So I'm confused. Oh. I'm confused. Director kuja. Hey, mafans.
Ama mbuzi ya mimba na ng'ombe ya mimba.
Nasikia. Yaani nasikia nimechanganyikiwa, sijui yani. Yaani si hey. Mazee, hebu mulika hivi. Nichukue mbuzi ama nichukue ng'ombe? Sijui nichukue gani. Jameni. So mafans, mimi nataka mniamulie. Si lazima nichukue leo. Na sababu siwezi zichukua zikiwa hapa, lazima ziende zifungiwe. Ndio after hapo tujue venye nita nini. But nataka mnipe clue. Mi sikuwa najua surprise ni gani. Mi kitu nilikuwa najua ni kukuja kuonyeshwa hii shamba. Sikuwa najua kama kuna another surprise ama kitu kama hiyo. So wa. Yaani nimetoka all the way kutoka Nairobi. Eish, hey, tunafanya kazi lakini hii ya Susan iko kind of blessing. Ama nichukue mbuzi mbili jamani. Nizipelekee madhe sababu sina mtu wa kulisha. Hebu mulika hii mbuzi. But I think nikaa iko na ball, iko na mimba. Hiyo na hii nikaa ziko na mimba.
Bwana, na ziko na afya. Ziko na afya vibaya sana. So director kuja. Mimi nimeshindwa kuchagua by the way, si ati wewe ama wewe. Nimeshindwa completely. So kitu yenye nitawaambia time zitakuwa zimefungiwa ndio nitaweza waambia ni gani yenye nitachagua. Wa? Wa. Hey, Susan. Hey, hapa mnanipea kibarua ngumu. Hey. Wa. Guys. Wa. Hapa kibarua imekuwa tricky somehow, but nita request itabidi mnichagulie sababu I think ama tuende zikifungiwa, sababu si ni sababu sahi siwezi chukulia hapa alafu nienda nayo, si ndio?
Oh. But si umeona kwa roho yenye inaweza zikifungiwa yenye unaweza chagua.
Kuna ile roho yako imetamani.
Ah.
Amesema huyu.
Unajua nashindwa nichukue mbuzi ama ng'ombe.
Zote unaweza chukua mbuzi, kondoo na ng'ombe.
Chukua Chukua mbuzi,
Hesabu ni wewe
Ehe.
kondoo na ng'ombe.
utajua.
Kwa sababu kwanza ukiwa na ng'ombe kadhaa na ujua kama kwako usitaki ununue gas. Unaona hicho kinyesi cha nini?
Ng'ombe.
Kwa Kiswahili inaitwa zamadi. Na hiyo zamadi ndio huwa inatengeneza biogas. Sasa ile biogas ile tu tunachimba kama kashimo pale nyuma ya nyumba yako.
By the way.
Sasa ile nini hizo zamadi zinaingizwa hapo alafu inafunikiwa. Hao watu wa biogas wakija na kuna vile wanaingiza kale ka pipe ka kutoa gesi hapo hadi kwa jiko. Sasa unapika bila hata kujua gharama ya gas.
Kurefill.
Hakuna maneno ya kurefill gas.
And that means atachukua ng'ombe mingi because production ya ikue.
Uende uanze maneno ya gas uachane nayo. Na bado utaenjoy maziwa. Haya, mbuzi ndizo hizi. Mbuzi ukitaka kula tuna nini, uko huru ku
Kondoo ndio hizo. Na usahau kubeba kuku ukikuja nyumbani.
Wah.
Uende mchinje. Mkitaka kukula.
Ule wema ambao ulitutendea sisi kama familia.
We have nothing to, hata tunaweza kupea hizi zote na tubaki because we have our land, my dad is rescued, my family is back, my sister is back.
Hatuna kitu cha kupatia. Mungu amenipatia ile Kupitia kwenu nikapata nini? Haki na cheo kama chief sasa.
Maisha yako ikarudi hivyo.
Sasa hizi Mungu ametubadilishia maisha. Kama sio wewe na daktari, sasa tungekuwa wapi?
Hatungekuwa hata kwa hii mchanga.
Mimi na watoto wangu.
So mi kitu yenye naweza sema thank you kwa hii opportunity.
Naam.
Mi sijui nitachagulia sababu mmesema nichague yangu na daktari. Sasa sijui.
Juu hayuko utamchagulia. Na kubeba isiwe shida. Chagua, useme tunaileta wapi?
Kubeba tusaidie kuchukua.
Na Hata nafikiri nini hiyo nini ya biogas tutaita wale experts wamtengenezee.
To deliver. Watengeneze.
Sasa nini ikija tu, baada ya wiki moja unaanza kutumia hiyo.
Utaona venye ni mzuri.
So guys, mi kitu nataka kuambia, nimekuwa mmeona venye mambo imekuwa, tumekuja hapa, mali yote ya Susan isharudi. Sababu kama hii shamba ni yao, hizi ng'ombe zote zenye mmeona hapa na mbuzi nini ni zao. So mi kitu yenye nitasema time yenye si ng'ombe ziko karibu kwenda kufungiwa. Mi nataka zikifungiwa, nyinyi muende mniambie, Gidi, chukua hii, chukua hii na hii na hii ni ya daktari, ama daktari mwenyewe ajilete. But nitampigia simu venye ataniambia ni sababu sidhani kama hakuna mtu mwenye gift ya bure. The more kama mmejitolea ile ya roho safi.
Hii tunakupatia kutoka ndani ya roho. Na kama ni ng'ombe, chukua kama wa kike ni watatu ama watano, pia za kiume chukua hivyo hivyo.
Za kiume chukua hivyo.
Sawia na mbuzi na kondoo. Sasa sio unachukua ati type moja, hapana.
Ya kike peke yake, Let's mix them.
Tunataka pia nazo zizaane kule, ukuwe na dairy.
Mm.
Ya ku supply maziwa.
Utakumbuka Hizi vitu zinakusaidia juu ulisaidiana mahali.
Ulitenda wema.
Yeah.
Mm.
And always do the best.
Ulitenda wema. Ulitenda wema na sisi hatukusahau.
Leave the others God.
Mm.
Hii ndio shukurani ile ambayo tulikuwa nakuitia siku ya leo.
Na uendelee na huyo moyo kabisa wa kusaidia watu.
Surprise.
Mungu akubariki kabisa.
Yani hata saa hii nasikia nikiwa yani sina kitu ya kusema.
Umeshangaa.
So mmesema anapaswa kutoka hapa na ng'ombe ngapi? Total vitu
In fact, there is Yes, no specific amount yenye tu unataka.
Wewe utasema idadi. Sisi hatujakuwekea mpaka. But ile tumekwambia chukua 10 za kike, 10 ndume.
Ukitaka 10 10, Sawa.
Sawia na mbuzi na kondoo mbili mbili.
At the end of the day, hatuwezi kukulipa. Yeah, hatuwezi.
Ile nini ulifanya haiwezi kulinganishwa na shukrani yoyote. Tunakupatia kutoka ndani ya roho yetu. Kutoka ndani ya roho. Kama ni malisho kule ndio shida, tutaona vile tutakuwa nafanya na nini, unapata malisho.
So guys, hey boy. Kitu yenye naweza waambia ni shukran na wacha Mungu aitwe Mungu. Sababu kama si maombi na kuweka Mungu mbele kwa kila jambo yenye tulikuwa tunafanya, I think hatungefika hapa.
Kweli.
Na Mungu aendelee kuwabariki sababu naona tayari amewabariki na ng'ombe mingi, mbuzi na ziendelee kuzaana.
Na hizo baraka tuzishare sisi. Tunashare na wewe na daktari.
Yeah. So yaani nasikia hata sina story ya kuongea. But I think guys, wache niende nikae chini alafu nifikie ni call daktari nimuongeleshe.
Naam.
Think yeye atajua, mtaongea na yeye, mtamwambia ni nini na nini yenye mtampeania na ni wapi yenye inapaswa kuchukuliwa.
Sawa sawa.
So thank you kwa hiyo na Mungu azidi
Asante sana.
Na usahau kutuambia anything about your life, event, anything.
kuwabariki. Yeah.
We will help you venye umetusupport.
Tunakusupport.
Wah!
Yeah.
Guys, hey. Wacha tufike hapo kwa sasa, tupatane kwa next episode. For now, ubwedede. Hey.